Hizi hapa ni habari ya kimataifa, karibu sana. Uingereza inakabiliwa na uwezekano wa kuwa na bunge la aina yake kutokana tu na kutokuwepo kwa chama chochote kilicho na ubabe. Na bunge la Japani limeidhinisha sheria itakayomwezesha mfalme wa nchi hiyo kuondoka madarakani. Tamimu Adam huyu hapa anakuja na taarifa zaidi.
Baada ya matokeo kutoka maeneo mengi kutangazwa, Theresa May anapungukiwa na wabunge 12 ukilinganisha na wabunge aliokuwa nao wakati wa kuitisha uchaguzi huo. Chama chake kinaelekea kupata wabunge 319, wakati chama cha Jeremy Corbyn kina wabunge 261, SNP 35 na Lib Dems 12. Taarifa zinaeleza kuwa Waziri Mkuu Theresa May hana nia ya kujiuzulu na kwamba atajaribu kuunda serikali. Lakini Jeremy Corbyn amesema pia kwamba yupo tayari kutumikia katika serikali itakayoundwa. Idadi waliojitokeza kushiriki uchaguzi huu hadi kufikia sasa ni asilimia 68.7, juu na asilimia 2 ukilinganisha na mwaka 2015. Lakini uchaguzi huo umepelekea kurejea kwa siasa za vyama viwili katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Na katika hali isokuwa ya kawaida, bunge la Japan limeidhinisha sheria itakayomwezesha mfalme wa nchi hiyo Akihito kuondoka madarakani, jambo ambalo litakuwa la kwanza kwa mfalme kung'atuka nchini humo kwa zaidi ya miaka 200. Sheria hiyo mpya ilianza kupitishwa na bunge la chini wiki iliyopita. Mfalme Akihito mwenye umri wa miaka 83 alishangaza nchi hiyo mwaka uliopita kwa kuelezea nia yake ya kung'atuka kutokana na afya yake na umri. Mwana wa mfalme Naruhito anatarajiwa kushika nafasi hiyo.